Namna tukiendelea kukupasha tu baadhi ya vidokezo ni kwamba wakazi wa vijiji 21 eneo bunge la Lungalunga kaunti ya Kwale wanaishi kwa hofu baada ya ndovu kuvamia vijiji hivyo na kuwaua watu wanne pamoja na kuharibu mazao yao mashambani.
Ndovu hao wanaaminika kutoka katika mbuga ya Tsavo na taifa jirani la Tanzania huku shirika la huduma kwa wanyama pori nchini KWS likitakiwa kuwajibika na kuhakikisha kuwa wanyama hao wamerejeshwa porini ili kuzuia maafa zaidi.
Na vijiji vilivyoathirika ni pamoja na Kwanyanje, Mambambarani, Pehoni, Masinga na Mandawacho miongoni mwa vingine.
Nyumbani, nyumbani, sio porini. Nyumbani kenyewe ikashika mtoto ikatoa ikaenda yani tumesika pande upande. Sasa ndio tunashangaa serikali yetu, mbona hatushughulikii?
Wamekuja mwaka huu ni watano. Ninapolima mahindi yangu hata pojo ndio wamevuna. Hapa nimeshikilia, walikuwa wameng'oa pojo zangu nusu heka. Na saa hii leo usiku pia wamekuja wamevunja mindizi, miringa, mpaka makonge yote.
Hii serikali ya county na serikali ya national government haina budi bali ni kuleta mifano halisi ya solutions zinazotakikana kuzuia ndovu wasiingie katika mashamba ya hii jamii, kuzuia either kwa kuweka security ya uhakika, fencing inayowezesha ndovu wakae mbali. Hata kama wako kwa msimu, haifai ama haipendezi kuona wananchi wanashindwa kupata mazao kutokana na ukulima wanaofanya hivi sasa.
Kwa sababu kuna serikali na serikali sasa kila kitu kishapangwa kama tunavyoona. Tunataka washughulikie kwa sababu hii sio sehemu ya wanyama.